Kuna vitu vingi vinaendelea katika mahusiano, na one of the thing ambayo inaongelewa sana ni historia kuhukumu baadhi ya watu. Yaani historia inakuhukumu kwa matendo yako. Ukiangalia kwenye social media utakuta mtu anasema hizi picha unazopost hizi za mwili kuwa wazi, siku ukifa tutazipost hizi hizi. Baadhi ya watu ambao hawana exposure. Mwingine anasema hizi picha hizi na vitu unavyovifanya watoto wako watakuja kuona, utajisikiaje? Kwa wale ambao wanafanya hivyo vitu. Lifestyle inaweza ikakuhukumu au ikakutengenezea njia, ingawa in real life sense hutaki kumjudge mtu based on the lifestyle that you see on the social media, because a lot of people, like, the focus is on the social media. Guys, nje ya social media kuna maisha pia ambayo watu wanaishi. Kuna movie nilikuwa naangalia na kuna watu ambao ni professionals walikuwa wanasema you cannot turn a whore into a housewife. But I believe a housewife anaweza kuwa mtu ambaye hata ulikuwa unakaa hujawahi kumfikiria. Jamii yetu ya Kitanzania ina watu kabisa wanakwambia yule mwanamke kavurugwa because of the way ana act on the social media. Kuna mtu on the social media ana act like kavurugwa, maneno mengi. Wajua celebrity on social media, it's all about trending, hasa wa Tanzania. Celebrity wanaanza trending too. Celebrity wa nje wenzetu, even when they release the music, I love the system that they're using when releasing the music. Msanii wa nje anaweza kutoa wimbo au album leo, akakaa muda mrefu before releasing another album or before kusikika kwenye collabo. Anawapa mashabiki yake nafasi ya kupumua na kumiss. The more you release music, the more wasanii wanakuchoka, sijui na wasanii watu wako wanakuwa wanakuchoka. So watu wenzetu wa nje ukiangalia kwa nini mambo ya trending kwao is not the first priority, they only trend when it comes to work, kwa sababu wanawapa mashabiki wao nafasi za kupumua and they have record label ambazo zinawapa nafasi wengine pia kusikika. For example, Rihanna sasa hivi tunamsikia because of lifestyle yake, not the music that amekuwa akifanya, because kwa muda miaka mingi sana hafanyi tena new music, anasema she's working on it. Lakini her trend because of the gossip, her trend because ataongea trash. Lakini kwa sisi Tanzania, msanii anahisi kuropoka au watu wengine wa media wanahisi kuropoka ropoka kuongelea watu ujinga is giving them the trend. Kumbe at the end of the day na kushusha as a person. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinakuwepo, so including hiyo ya kuambiwa kwamba wasanii sio watu wa kuoa au watu maarufu sio watu wa kuoa au you cannot turn a whore into a housewife. Tunaingia hapo sasa kwenye historia inaweza kuhukumu mahusiano yako. Kuna dada moja anaitwa Lulu, huko mtaani tu huko, alikuwa na maisha yake, maisha ya mwanamke ambaye alikuwa anauza baa, sijui alikuwa mwizi, yani mdokozi na matendo yote ya ajabu. Na historia inakuhukumu kwa nini? Kwa sababu yule binti alikuwa na hustle kutafuta maisha. But after hustling na kutafuta maisha, alijitafuta, akajipata, akajitambua thamani yake, akatengeneza mipaka mipya ya maisha yake. Na one of the thing alikuwa anatamani sana is to have a husband, a perfect man, wanasema mwanaume aliokuwa bora, lakini ambaye atakumbatia the imperfection that the man has. Unajua na vitu alivyokuwa navyo mwanaume. Alitamani kuwa na watoto na kuwa na maisha yaliyokuwa safi, wanasema, ila kwa sababu ya maisha aliyowahi kuishi nyuma ya uhuni, leo katembea na huyu na yule na yule, kafanya tukio hili na lile na lile. Siku moja alipata mchumba, huyu mchumba akampeleka kwao, na familia ilivyomuona wakasema, "No, we don't need this woman to be part of our family." Akauliza ule kaka kwa nini? Akasema atatuharibia kizazi chetu. Akauliza ataharibu kizazi chetu vipi? Akasema this woman, look at her, ana historia mbaya mbovu, so we don't want her to be part of the family. Historia inamhukumu kwa sababu ya matendo yake.
Inawakuta wasanii, inawakuta watu maarufu, inaweza ikanikuta mimi, inaweza ikamkuta yeyote ambaye kaamua kuishi maisha yake kama maisha yake, but the moment anaamua kuishi maisha sasa anayoyataka, being the perfect wife, historia inamhukumu. Kwa sisi, me personally, I don't care. No, I don't really care. But if you really do care, just know that historia inaumiza sana watu wengi, and hasa kupitia social media. Lakini tukitoa level ya social media, guys, there's life outside social media. You all know that, right? Nasemaga da.
Lavidavi.